Manyara hoye! Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, Waziri Mkuu wa Tanzania, kwa heshima na taadhima naomba kwa niaba ya chama nikukaribishe katika mkoa wetu wa Manyara. Tarehe 13 Novemba mwaka 2025, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuteua kuwa waziri mkuu. Sisi watu wa Manyara, wanachama wa CCM, wananchi, viongozi, tulipokea kwa shangwe, furaha na vigelegele uteuzi huo. Naomba nikupongeze kwa imani kubwa aliyonayo mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwako kiasi cha kukuteua kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Manyara tunakufahamu, tunakupenda. Tulipokea kwa moyo radhi kabisa uteuzi huo, tukitazama historia na uzoefu wako katika kulitumikia hili taifa na hata kutumishi wako katika chama, na tumeanza kuona mapema ulipoanza kushughulika na shughuli hizi. Hongera sana. Mimi na wenzangu ndani ya chama tunakupongeza, tunakupongeza, hongera sana. Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiko salama, kinafanya kazi zake. Mimi na wenzangu, kamati katika ngazi zote, kamati ya siasa ya mkoa, kamati za siasa za wilaya, kamati za siasa katika kata, matawi na mashina, tunafanya kazi za kukijenga na kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya kupendwa kwa chama chetu na wanachama wetu na wananchi wa mkoa wetu, na chama kipo kwa ajili yao. Mwaka 2025 wakati wa uchaguzi mkuu, wananchi wa mkoa wa Manyara walikipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Tulishinda katika ngazi zote, madiwani wote katika kata zote 142 zilizopo katika mkoa ni wa CCM, isipokuwa kata moja iliyoko hapa Kiteto inaitwa Kiperesa. Lakini tunao pia madiwani wa viti maalum katika tarafa zetu zote 27. Majimbo yetu yote 7 ya uchaguzi tumepata ushindi, wabunge wetu wote wanatokana na chama chetu, ikiwa ni pamoja na kuwa na wabunge wa viti maalum. Yote hayo ni ushindi kwa Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi ya yote kura nyingi sana zilitolewa za kishindo na wananchi wa mkoa wa Manyara kwa mwenyekiti wa chama, mgombea wa urais, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa zaidi ya asilimia 98. Niliomba upate taarifa hizo japo unazijua, na tunajivunia sana ushindi huo. Tena wakati huo kulikuwepo na hali ambayo ilileta sintofahamu katika nchi, lakini katika mkoa wetu sisi tulikuwa salama na amani bila shida yoyote, tukifanya shughuli zetu. Tunakishukuru chama, tunamshukuru mwenyekiti na kuwapongeza viongozi wote wetu wote. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwa jicho la chama katika mkoa huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba litazamwe swala la ukubwa wa kijiografia wa mkoa wa Manyara. Mkoa huu una ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 52,000 na wilaya ya Kiteto kama alivyosema Mheshimiwa mbunge hapa kuna zaidi ya kilomita 17,000 za mraba, na kule Simanjiro zaidi ya 20,591. Ukubwa huu unaleta hali ngumu katika serikali kutimiza wajibu wake wa kuwatumikia na kuwahudumia wananchi nyakati mbalimbali. Naomba swala hili litazamwe na serikali yetu sikivu ili tafute namna ya kufanya kuwarahisishia wananchi wa mkoa wa Manyara namna ya kupata huduma na utumishi kwa njia rahisi zaidi na kutoka serikali yao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie tu kwamba chama, serikali, wananchi, viongozi wa kuchaguliwa na viongozi wote tupo na umoja wetu, tunafanya kazi pamoja, kazi tuliopewa na taifa kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakwenda vizuri katika kupatikana kwa maendeleo na ustawi kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Kwa heshima na taadhima, niendelee kusema nikushukuru kwa nafasi ulionipa na asante sana, na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Tumpigie makofi mengi sana Peter Toima, mwenyekiti CCM mkoa.